Naam, mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, karibu katika pitapita zetu kiroho. Leo ni siku nyingine tulivu, Ijumaa ambayo imekaa vizuri kabisa. Karibu, leo tuna somo linalosema vipimo vitatu vya kuvuka unapoendelea kusubiri majibu yako. Ni nini kipo? Mwalimu yuko tayari, kaa tujifunze kwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, nipende kukaribisha tena siku nyingine ya leo, siku nzuri kabisa ya Ijumaa, ambapo tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu kama kawaida. Na leo tuna somo lingine zuri kabisa ambalo Mungu ametupatia, nalo linasema vipimo vitatu vya kuvuka unapoendelea kusubiria majibu yako. Vipimo vitatu muhimu vya kuvuka unapoendelea kusubiria majibu yako. Na mstari ambao tunausimamia unatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2. Nitausoma. Inasema hivi: nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Nitarudia. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Hii safari ya wana wa Israeli inatufundisha, imejaa mafundisho mengi sana kwetu sisi watu wa kizazi hichi. Kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea kwa wana wa Israeli ambayo yanatufundisha sisi watu wa nyakati hizi. Walipokuwa kwenye ile safari, walipita nyakati tofauti tofauti. Walipita majira, nyakati na misimu tofauti tofauti. Walipita kipindi cha kuona njaa, kuna kipindi walienda akawa hakuna chakula. Walipita kwenye kipindi cha kuona kiu, hakuna maji. Kwa hiyo njaa, kukosa maji, kukosa chakula pamoja na mambo mengine. Sasa kulingana na huu mstari ambao tumeusoma leo, Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 2, ukosefu wa hayo mahitaji, maji, chakula na hizo njaa walizokuwa wanapitia, vilikuwa ni vipimo vya kuwasaidia kwenye mambo fulani kwenye maisha. Kwa hiyo walikuwa tu hawakosi maji bila sababu, walikuwa tu hawakosi chakula bila sababu. Vilikuwa ni vipimo ambavyo Mungu anawapima kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza anasema ili kuwatweza. Kwa anasema ule mstari wa 8 pale tumesema, anasema ili atukweze. Kwa hiyo alikuwa anawakweza. Kuwakweza Kiswahili kizuri ni kuwanyenyekesha. Kwa hiyo kuna mambo tunaweza tukayakosa kwenye maisha yetu ya kila siku, hata baada ya kuomba kwa muda mrefu. Wakati mwingine tatizo linaweza likawa sio Mungu, tatizo linaweza likawa sio shetani, ni Mungu anakunyenyekesha, anakunyenyekesha. Na kwa nini anakunyenyekesha? Kwa nini anakutweza? Anakunyenyekesha ili aondoe kiburi ndani yako. Anakunyenyekeza ili kuondoa kujiona bora kuliko watu wengine. Anakunyenyekesha ili usije ukaone kwamba wewe unajua kuomba kuliko watu wengine. Kwa hiyo atakutweza. Kuna jambo naliomba, kuna kitu nakitafuta, muda unaenda, huoni majibu yake. Angalia hicho kipimo, inaweza ikawa Mungu anakunyenyekesha. Unahitaji kabisa kupata hicho kitu, lakini anaona huyu bado ana kiburi, nikimpa atatembea juu ya vichwa vya watu. Kwa hiyo anaendelea, anasababisha safari inakuwa ndefu ili upate somo. Jambo la pili anasema kuwajaribu. Anasema nimwapitisha miaka 40 ili kuwajaribu. Kwa hiyo kuna mambo atakunyima, atakunyima mahitaji yako fulani ambayo unayataka. Kumbe anakujaribu. Na tunaona. Kwa hiyo utafunga, utaomba, anakujaribu aone attitude yako ikoje unapokosa kile unachoomba. Tumekiona kwa Ayubu, alijaribiwa kwa mambo mengi. Shetani alienda akasema, angalia mtu wako anajifanya anasalisali na nini. Mungu akasema huyu ni mwanangu, akajisifia kwake. Shetani akamwambia, kwa sababu umempa mali, hebu jaribu uone. Akamjaribu, na nitainukuu mistari Zaburi sura ya no, Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20 anasema, ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, Jina la Bwana libarikiwe. Tunapenda kuisema hii mistari bila shida wakati wa msiba, wakati tuna umefiwa, lakini huyu mwenzako alipita kwenye kukosa, alikuwa anapita kwenye jaribu, akaikiri mistari. Na Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa hiyo kumbe wale walikuwa wanapitishwa kukosa maji, walikuwa wanakosa chakula, wana kiu, walikuwa wanajaribiwa waone kama bado wataendelea kumwamini Mungu. Na nitakuja kukuambia hapa mbele walifeli. Walifeli. Jambo la tatu, kipimo cha tatu. Kwa kipimo cha kwanza tumesema anakukweza, anakunyenyekesha. Unaomba jambo kwa muda mrefu ulipati, anakunyenyekesha. Anaondoa kiburi, anaondoa majivuno. Cha pili, anakujaribu. Kwa atakujaribu kwa kukosa kitu, aone moyo wako bado utaendelea kumpenda. Jambo la tatu ambalo la muhimu sana, anataka ajue moyo wako ukoje. To know what is your heart. To know what is in your heart. What is in your mind. Anataka aone kuna kitu gani ndani ya moyo wako. Kwa hiyo anakunyima baadhi ya vitu, anakupitisha kwenye safari ndefu sana kwenye maisha ili aone moyo wako ukoje. Anapima moyo wako kama kweli unampenda yeye au unapenda vitu vyake. Kwa sababu utapimwa, ukienda kwa muda mrefu atajua kwamba unampenda yeye au unapenda vitu. Kwa hiyo kuna watu wanaomba mambo kwa Mungu, na Mungu akiangalia mioyo yao anaona kabisa bado hawana uwezo wa kubeba hizi baraka ambazo wanazitaka. Anaangalia moyo, anaona bado uko tayari. Anajua wakipata tu anayoyaomba, wakipata hichi anachokipata sitampata tena huyu. Atapotea kabisa, atamwacha Mungu, ataniacha. Kwa hiyo anasema ngoja kwanza. Kwa hiyo anaendelea kukuzungusha kwenye safari ndefu, huku akiendelea kuangalia moyo wako kama umekomaa kuweza kubeba kile unachokiomba. Kwa hiyo hivi vitu vitatu, wakati unaendelea kumsubiri Mungu, lazima uvipite. Lazima upite hivi vipimo, vitapita tu. Kwa hiyo anajua, na tunajua wana wale wa kipindi cha Yesu, wale watu walimfuata Yesu kwa sababu walikula mikate. Hasa hao ni mahusiano mabaya sana kuhusiana na Mungu kwa sababu ya mikate. Na kama kweli Mungu amekuita, na kama kweli Mungu ana safari na wewe ndefu, lazima atakupitisha kwenye hili zoezi la kupima moyo. Je, moyo wako unampenda kweli au unapenda vitu vyake? Lazima utapita kwenye hichi kipimo. Kwa hiyo kama sasa hivi kuna mahitaji fulani unayasubiria, hebu weka vigezo hivi vitatu, jiangalie umepita kabla hujamuona shetani. Sasa tunajua wana wa Israeli walifeli. Walifeli wote, tunajua kwamba wana wa Israeli walishindwa kupita kwenye hivi vipimo vitatu. Safari yao iliendelea kuwa ndefu. Safari yao iliendelea kuwa ngumu. Shida haikuwa kwa Mungu, shida haikuwa kwa shetani, shida ilikuwa ni kwao. Walipokosa tu maji, wakataka maji ya kunywa, badala ya kupata fundisho kwenye kukosa maji, wakaanza kulalamika. Badala ya kusema Mungu ananifundisha nini kwenye hili jambo ambalo sijalipata, wao wakaanza kulalamika na kulia. Na mnajua walilia zaidi ya mara tatu. Yaani wamekosa maji mara ya kwanza, maji machungu, maji hakuna, sijui na maji gani. Hawajifunzi. Na hichi ndio Mungu kilikuwa kinamuumiza. Alitegemea kwenye kukosa maji wajifunze kwa nini tumekosa maji. Na Wakristo wengi hawajifunzi kwenye kile wanachokikosa. Kwa hiyo wao wanaanza kulalamika na kutaka kurudi Misri. Wakaenda mbele kidogo wakakosa chakula. Hawajiulizi Mungu anatufundisha nini kwenye kukosa chakula. Walianza kulia na kutaka kumpiga Musa. Wakakaa wakakumbuka nyama ambazo walikuwa wanakula kwenye utumwa, wakataka warudi. Walishindwa kabisa kujifunza, walishindwa kupita kwenye hivyo vipimo vitatu ambavyo waliwekewa. Rafiki yangu na mpenzi mtazamaji wangu wa The Servant Media, kama kuna changamoto yoyote unapitia, kama kuna changamoto yoyote imetumia muda mrefu kupata majibu yake, kabla hujaanza kumlaumu shetani, kabla hujaanza kumlaumu Mungu, hakikisha Unapata somo lililoko ndani ya hilo tatizo. Hakikisha umepata jibu la changamoto iliyoko ndani ya hilo tatizo. Inaweza ikawa Mungu anataka akunyenyekeshe. Mungu anataka akunyenyekeshe. Ameona una kiburi. Ameona nikimpa hela hizi hata sali tena. Nikimpa huyu hichi kitu sitamuona tena. Kwa hiyo sio kwamba kila ambacho unakikosa ni shetani au Mungu, kama tulivyoona. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli safari ya miaka 40, na wote tunajua wala ilikuwa haichukui mwezi, ilikuwa ni safari ya siku ngapi tu. Kwa hiyo wao wenyewe ndio walijichelewesha kufika kwenye hatima yao, kufika kwenye destiny yao, kwa sababu ya kuto kupata fundisho. Kwa hiyo siku zote jiulize hivyo, Mungu ananifundisha nini kwenye hili jambo ambalo nimeliombea kwa muda mrefu, kwenye hili jambo ambalo ninalisubiria. Unakosa ajira mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, jiulize ni kitu gani nafundishwa. Usianze kumwangalia shetani kwanza, usianze kumlaumu Mungu. Lazima kuna fundisho Mungu anakufundisha. Na ukivuka huo mtihani utakuja kuona wewe mwenyewe baadaye. Baada ya kupata majibu utakuja kuona kwamba hiki kitu ningekipata zamani ningeweza kuwa kwamba nisingekuwa hapa. Kuna kitu kinajengeka ndani yako, aidha uvumilivu, uwezo wa kutokudharau watu wengine, kutokujiona bora, kwa sababu kuna mambo ukiyapata haraka haraka, kama ulikuwa unafaulu darasani kwa mfano, unapata AA ukaenda ukapata na kazi moja kwa moja, utajiona kwamba wewe unajua kuomba vizuri, ndio maana mambo yako yanaenda haraka. Naamini somo hili limekubariki na limekusaidia na litakusaidia kupeleka hatua moja au nyingine kwenye safari yako ya wokovu. Ni safari hii tunaishi ambao waliishi wana wa Israeli hivi hivi kwa kila walichokifanya, na Biblia inasema kwenye Wakorinto kwamba haya mambo tuliandikiwa sisi ili tuweze kujifunza. Haya mambo tuliandikiwa sisi ili tuweze kujifunza. Tusije tukapoteze muda mrefu, tukakaa jangwani muda mrefu kwa safari ya wiki moja, tukatumia miaka mingi. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwashirikisha wenzako ambao unaona somo litaweza kumsaidia. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa kulitafakari neno lako. Neno lako linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo tumelisikia siku ya leo. Naomba kwa ajili ya kila mtazamaji ambao atakwenda kulitazama likaweze kumsaidia na kumvusha na kumpeleka hatua nyingine kwenye safari yake ya wokovu. Mpaka tutakapokutana wiki ijayo, tukakutane tukiwa na afya na uzima tele. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Naam, mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, naamini kuna kitu ambacho wewe na mimi tumejifunza kwa pamoja. Basi nikushauri tu kwamba hebu share na mtu mwingine. Lakini kama ulikuwa hujasubscribe, usisahau kusubscribe hapo chini. Vile vile endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa mwalimu ni EVA Kanuti kwa Instagram na Facebook. Vile vile Victor_Vema na Uncle Photographer. Basi nikutakia wakati mwema, tukutane tena wakati mwingine.